Okay bana, mambo vipi mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Daizo Jasper au producer Daizo. Bana, leo tunafundishana jinsi ya kumix nyimbo ya kwaya mwanzo mwisho. Kwa cha kufanya hapa ni azime masikio na macho yako kabisa, tuanze mwanzo wa hii hapa video mpaka mwisho hapa video tuweze kuona jinsi tunaweza tukamix kwaya ikakaa vizuri kabisa ikasikika vizuri. Bila kupoteza muda, twende tukasikilize japo kwa ufupi tuone kwaya yenyewe ambayo tunataka tuimix leo isikike vizuri. Let's go. Okay bana, tunaweza kuiona kwamba tunaiona kabisa kwamba nyimbo yetu haina ladha, kila kitu hakuna hapo. Unaona vocals hapa. Okay, acha kufanya hapa, ngoja nizipunguze hizi hapa, nibaki na beat tu kwanza. Okay bana, project yetu kama unavyoiona hapo. Kitu cha kwanza ambacho tunaanza nacho katika kuandaa project ya kwaya, lazima hakikisha kabisa tuna balance mziki wetu, project tuna balance nzima kwa ujumla. Tuna balance kati ya beat na vocals zisikike vizuri ili tupate nani sehemu nzuri ya kwanza kumix. Mwanzo kabisa lazima ubalance. Kitu cha kwanza mimi nitafanya hivi. Okay, nitasogeza hivi afu then itakuwa inajirudia hapa, then niende nitaipunguza beat yangu. Unaona bado inapiga kwenye unjano huku. Unaona, hakikisha kama unataka kupata mziki mzuri, watu wengine waga wanapenda wapate yani hapo mwanzo kabisa eti wapate sauti kubwa. Hapana, hapo huwezi ukafanya kitu kizuri. Elewa kwanza kuna mix, baada ya mix kuna mastering. Sasa huwezi kupiga mastering beat yako ikiwa imejaa hivi. Sasa hapo tunataka upate tena sauti nzuri, alafu ndani yake kwenye mastering kuna EQ sasa au kuna compressor. Sasa uweze ku compress beat ambayo ina peak huku. Cha kwanza sisi tutaipunguza. Hali nzuri kabisa ni ya kwenye uburu. Kwenye uburu ndo kuna uhai mzuri wa mziki wako au project yako ambayo unaiandaa. Okay, baada ya pale, baada ya kumaliza pale tutaadd grupu. Then baada ya kumaliza grupu sisi tutazidumbukiza hizi hapa zote nani, hizi hapa track zetu za chorus ambazo za chorus kwanza. Tutaanza na chorus tuweze kubalance. Okay, tutahakikisha zote tunaziweka kwenye grupu. Lakini pia ndugu zangu ningependa niweze kuwakumbusha hii hapa ni channel mpya. Nilikuwa na channel kubwa sana, bila shaka ambao wananifuatiliaga kila mara, nadhani kabisa sio mgeni wala hii sauti sio mgeni kwao, wananifahamu sana. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa unifahamu na umenifikia, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii hapa channel. Kitu cha kwanza itapendeza sana nikikuona ukisubscribe hapo then ukagusa alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Kwa sababu na kwa nini nasema hivyo? Kusubscribe utakuwa mwanafamilia katika channel yangu hii. Pia kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya hapa kwenye channel yangu. Okay. Bana, kwa wale ambao wananijua tulikuwa nao kwenye channel yangu ile ya zamani, naamini hii hapa na wao watakuwa ni wageni. Pia itapendeza sana na wao wakiniunga mkono kwa kusubscribe. Kama ilivyokuwa wamesubscribe kule, ni mambo tu ya mtandaoni yamefanya channel yangu ikapigwa invalid click, lakini hakuna noma, siwezi kukata tamaa. Azeni watu wengi sana walikuwa wananifuatia, siwezi kuwaacha tu hivi, lazima nijikakamue tena. Itapendeza sana mkinitia nguvu, mkinitia moyo na nyinyi kwa kusubscribe. Okay bana, kwa kuwa tumeadd hapa kwenye group letu, kwa kuwa tumeziadd hapa kwenye group letu hapa, tutapata nani njia ya kupunguza zote hizi hapa kwa kutumia hii hapa folder kwenye group hapa. Twende. Okay.
Okay, hapo naona zinasikika vizuri.
Dusoma.
Baada ya kufanya hivyo, kuandaa project yetu ikasikia kaa sawa, kitu ambacho kitafuatia hapa, tutaanza kupani left and right hizi hapa sauti zetu ili tuweze kupata effect nzuri. Tutashughulika tu na hizi hapa chorus, ile solo tutashughulika nao baadaye baada ya kumaliza hizi hapa kuzimix. Okay bana, kitu ambacho kitafuatia hapa, tutaanza kuzipan left and right. Track ya kwanza tunaweza tukaiacha hapo kati, lakini hapa tukaja tukaipan left. Tutaanza kuzipani. Hii itapita hivi, then hii hapa itapita huku na hii itapita hivi. Okay, lazima ufanye hivyo zote na network zako. Unaweza kuwa na balance, labda unaweza kuwa unaweka labda hapa 70 kwa 70, lakini mimi nataka tu nizipige zote huku. Okay, bana, wakati nafanya hivi, kwa wale watu ambao wanahitaji wave bundle, Cubase, plug zozote zile za kumixia, za kufanyia kama wanaohitaji plug za kupigia biti, vitu vinapatikana hapa kabisa, ni vipo. Kile utakachokihitaji wewe kinapatikana hapa. Kwa hiyo ni wewe tu sasa. Waweza kunicheki kwa namba yangu 062 13 13 4736. Unaweza kunicheki kwa namba hiyo, inapatikana WhatsApp, Telegram inapatikana. Itapendeza sana ukinicheki, unaitafuta plug, tunaweza kuongea tu, hatuwezi kushindana. Then kwa wale watu ambao wanahitaji plug, basi waweza kunicheki, wasiogope. Mimi naweza kukupa kazi ya kusubscribe channel yangu na channel nyingi sana. Naweza kukwambia unitafutie subscribe 100 katika channel yangu, alafu then upate kitu, maisha yakasonga. Bana, baada ya kumaliza kuzipane left and right, tukisikiliza hapa tutapata effect hapo.
Gitabo c'ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana yuko umuntu adakora icaha wese azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka.
Okay bana, baada ya kumaliza kufanya hivyo, kitu ambacho kitafuatia hapa ya nitaingia hapa kuweka effect ambao naweza kuanza nao plug. Mimi napenda nikukumbushe kitu kimoja. Compressor nayo ina uwezo yani inaweza wa kufanya EQ katika vocal yako ikasikika vizuri. Okay, nitachukua hii hapa L compressor stereo, ni kitu ambacho kinapatikana kwenye vibando. Kwa wale ambao watu hawana hizi hapa plug zenu, unaweza ukanicheki kabisa kwa namba yangu hiyo 0613 13 4736. Unaweza kunicheki hapo tukafanya biashara, hatuweze kushindanwa. Okay bana, compressor hii hapa tumeapply. Tunaweza tunataka tulikiu vocal yetu kwa sababu vocal zetu zinasikika vibaya mno. Zene zinachoma, zinakuwa zinalukaluka, hazijatulia. Sikiliza hapo.
Mu gitabo c'ijambo ry'Imana,
Okay, tunalikiu. Nitachukua ataki kwa haraka haraka tu, lazima ataki tuiweke huku. Tutashusha ni threshold hii hapa.
dusoma mu gitabo c'ijambo
Ngoja niwashe. Okay.
ry'Imana yuko umuntu adakora icaha wese
Ilikuwa hivi. Nitachezea lati.
azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa
Lati nimeshusha 1.65, lakini threshold nimetoa 32.5. Nitakuja tena hapa kwenye ratio hii hapa.
igitsibo cyo kugororoka, azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka.
Okay.
Dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana yuko umuntu adakora icaha wese azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka.
Okay, hapo mimi naona Hapa compressor mimi nafanya EQ katika vocal yangu zisikike vizuri, zisiwe zinalukaluka zinakuwa kama vile zinachoma, okay?
Azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo
Nitakuja kwenye again hapa. Nikizima compressor utaona vocals zinalukaluka japokuwa zitakuwa na sauti kubwa. Hapa sisi tuangalie sauti. Unaona, sisi tunaangalia kuziweka vocals zikae sawa kwanza. Okay, sikiliza hapo.
cyo kugororoka. Yuko umuntu adakora icyaha wese azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa
Okay. Nimetoa tena 2.97. Nione hapo.
igitsibo cyo kugororoka, azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka. Dusoma mu gitabo cy'ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo cy'ijambo ry'Imana, yuko umuntu adakora icyaha wese.
Okay, hiyo bana ni compressor. He, tumeanza na compressor. Bana mimi naomba nikualike tena unikute katika episode ya pili. Amina, hapa kipindi naomba niishie hapa basi, tukutane katika episode ya pili, mwendelezo wa hii hapa, tuweze kuona kitu gani ambacho kitafuatia hapo.